Peleka siri kaburini, naziweka chini ya jiwe bichi. Wale mliosema mnajua kesho, leo mpo kimya.
Mtaalamu, nimekuja. Yale masharti ulionipa nimeyafanya vile vile.
Kweli?
Kweli nimeoga makaburini na nimevunja nazi.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Ila
Mamangu, hili ndio eneo ambalo lipo tayari kwa kuuzwa. Ni eneo kubwa, japokuwa kuna mtu tulimwazima kwa ajili ya kulima ili lisikae tu hivyo hivyo, lakini liangalia wewe mwenyewe, ni eneo kubwa mno. Kwanza lipo karibu kabisa na barabara ya mtaa, ni zuri. Kwa mamangu, mimi hapo ninachokuomba milioni 3.5 tu inanitosha.
Sawa mwanangu, kiwanja nimekiona kizuri, nimekipenda. Kwanza kiko sehemu ya barabara ya mtaa, nimekipenda kweli, kusema kweli wangu hichi kiwanja. Lakini katika milioni 3.5 si mazungumzo yako mwanangu.
Ni kweli kabisa mamangu, lakini unaona wewe mwenyewe, hebu ona, ni kubwa sana hili shamba. Angalia urefu wake, angalia mapana, ni kiwanja kikubwa, huwezi kupata kwa bei hiyo.
Najua mwanangu, kutokana na hali sasa hivi ngumu, pia na mimi mamako nisikilize. Na kitaka kweli nafasi nimeipenda barabarani hapa, barabara ya mtaa, eneo kubwa nimeridhika nalo. Hata wanangu akija hapa, yani hana kipingamizi kwa kutoa hiyo, lakini maongezi katika biashara lazima yapo mwanangu, uongo?
Ni kweli. Basi sawa, lakini kwa hapa barabarani mimi naona ni eneo kubwa mno hili.
Basi sawa mwanangu, mimi jioni nitakuja na watoto wangu watakuja kuangalia, tutakuja kulipia milioni 3.5 mezali umesema kwa bei hiyo, hamna shida. Na ya mazao?
Haya mazao mamangu, ukishalipia tu mwenye eneo muda wote anakuja kutoa, kwa sababu itakuwa tayari ni mali yako, tumeshauza, yani ndo maazimio yetu. Kwa ondoa shaka kuhusu haya mazao.
Sawa basi, mimi sina shida.
Kadri unavyozidi kuharibu masharti, hivyo kile kiumbe kinapata nguvu, na kikipata nguvu kitakusababishia wewe matatizo na katika jamii yako pia.
Sasa unanisaidiaje mtaalamu?
Kuna dawa nitakufanyia, ila katika kaburi la mwanao.
Sawa, nakutegemea mtaalamu, maana naishi kwa shida sana.
Sababu umesema kuna kuandikisha katika milioni 3.5. Sawa basi mwanangu, mimi acha nende, jioni nitakuja na ndugu zako, tutakuja kulipia.
Ah, huyu kumbe anauza eneo la watu. Nishamgundua, mtaa mzima leo utanijua kama mimi mzee wa harakati, maneno maneno mengi. Hasa leo mtaa mzima utajua una heng heng. Shapata jambo, nilikuwa sina jambo. Bahati nzuri nimetoka zangu huko, shapata jambo. Sasa hapa ngoja kwanza niende wapi? Niende kule mdada.
Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma.
Wewe umepajuaje?
Mimi napajua.
Nani kakuleta?
Clever, si uliniambia unanipenda?
Mimi sikupendi tena. Sikupendi tena.
Clever, mimi nakupenda.
Wewe jini, mimi binadamu wapi na wapi?
Clever, mimi nakupenda.
Ah, mimi sikupendi.
Sasa amua moja, nikuue au uwe mpenzi wangu.
Nini?
Kwa sababu siwezi kuvumilia kumwona mtu ambaye nampenda yupo hai.
Uniue?
Ndiyo.
Okay, poa, sawa, sawa, mimi nimekubali. Mimi nitakuwa mpenzi wako. Haya, nenda.
Naomba jiandae, siku mbili hizi hizi nitakuja kufuata muda wote, saa yoyote.
Eh?
Nikupeleke kwa wazazi wangu.
Yaani pale makaburini tena?
Hapana, pale upande wa mama yangu, upande wa babangu ni majini.
Eh? Mimi kwenda majini Zanzibar?
Eh.
Hapana. Majini. Okay, sawa, ili usiniue mimi, sawa, nimekubali kwenda. Kuna kingine?
Haya, sawa.
Tushamaliza dawa makaburini. Sasa inabidi umtafute mchimba makaburi akakuchimbie lile kaburi la mwanao.
Sawa, nimekuelewa, nitamtafuta mchimba makaburi.
Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua. Mchimba makaburi.
Oa, siku hizi nimeingia kwenye chama cha kichawi.
Chama cha wachawi?
Chama cha kichawi? Ndio. Yaani kule chama cha kichawi raha sana.
Oh, mnakula nyama?
Nyama za mtu zinakatokata nini pale, wanapika supu tamu. Alafu kuna mwenzetu anapenda sana firigisi.
Firigisi ya mtu
Firigisi ya mtu na ilivyokuwa tamu. Mimi napenda yale maini yale na mapupu. Matamu.
Sawa, nakula Ah, mimi sitaki, mimi naogopa.
Wewe unataka kuingia wewe? Unaogopa nini na wewe?
Mimi naogopa.
Wewe si mkubwa unaingia. Mimi mbona mwenzako nimeingia mimi siogopi.
Mimi naogopa, sitaki.
Unaogopa nini?
Mimi naogopa, mimi sitaki.
Wewe?
Ah, mimi sitaki, mimi naogopa.
Unaogopa kwani unaenda kanisani?
Hapana.
Hamtaki na washauri muingie, hamtaki.
Nilimwambia huyu hapo.
Wewe unaingia?
Siingii, sitaki, naogopa.
Wewe? Ah. Damu zenu zote zinaonekana tamtamu. Tamtamu.
Sawa, nataka katutoe nyama.
Mimi nataka nyama zenu.
Toka.
Ah, na wewe ulivyonona. Umenona sana. Hapo kama nyama yako tamu sana unaonekana. Wewe. Damu yako inafaa sana kunywa. Kama chai yani.
Toka hapo.
Sasa toka hapa. Wewe nitaenda kumwambia mkuu wangu. Nimeambia ndo nimeshawashauri. Ya kutosha.